Tunasoma Ufunuo wa Yohana, Ufunuo wa Yohana sura 20. Tunaanzia kwa mstari wa kwanza tukishuka chini. Neno la Mungu linasema hivi. Tunasoma katika jina la Yesu Kristo. Siseme katika jina la Mundeke, lakini katika jina la Yesu Kristo. Kama useme hata amene kwa kuanza soma Biblia, Yesu utasikia mahubiri ya leo. Ninasoma katika jina la Yesu Kristo. Kisha nikaona malaika akishuka toka mbingu, mwenye ufunguo wa shimo pasipo mwisho na mnyororo mkubwa katika mkono wake, akishika yule nyoka mkubwa, yule nyoka ya zamani anaitwa Diabolo na Shetani, akamfunga miaka 1000, akamtupa katika shimo pasipo mwisho, akamfunga, akatia muhuri juu yake, asipate kudanganya mataifa tena, hata ile miaka 1000 itimie. Na nyuma ya haya imepasa afunguliwe wakati kidogo. Nikaona viti vya ufalme, nao wakaa juu yao, nao wakapewa hukumu. Nikaona roho zao waliokatiwa vichwa kwa ajili ya ushuhuda wa Yesu na kwa neno la Mungu, na hawa wasioabudu yule nyama wala sanamu yake, wala hawakupokea ile chapa katika vipaji vya nyuso zao wala katika mikono yao. Wakakuwa hai, nao wakatawala pamoja na Yesu Kristo miaka 1000. Na wafu waliobaki hawakuwa hai hata itimie ile miaka 1000. Huu ndio ufufuko wa kwanza. Heri na mtakatifu ni yeye aliye na sehemu katika ufufuko wa kwanza. Juu ya hawa mauti ya pili haina nguvu, lakini watakuwa makuhani wa Mungu na wa Kristo, nao watatawala pamoja naye miaka 1000. Na wakati itakapokwisha ile miaka 1000, Shetani atafunguliwa atoke katika kifungo chake, naye atatoka kudanganya mataifa walio katika pembe ine za dunia, Gogi na Magogi, kuwakusanya kwa vita. Hesabu yao ni kama mchanga wa bahari. Wakapanda juu ya upana wa dunia, wakazunguka kambi ya watakatifu na muji huu uliopendwa. Moto ukashuka toka mbinguni ukawateketeza. Na yule diabolo mwenye kuwadanganya akatupwa katika ziwa la moto na kiberiti, pahali wanapokaa yule mnyama na yule nabii wa uongo, na watateswa mchana usiku hata milele na milele. Nikaona kiti cha ufalme kikubwa cheupe, naye anayeketi juu yake. Dunia na mbingu zikakimbia uso wake, na pahali pao hapakuonekana. Nikaona wafu wakubwa na wadogo wamesimama mbele ya Mungu, na vitabu vikafunguliwa, na kitabu kingine kikafunguliwa kilicho cha uzima. Na wafu hawakuhukumiwa katika mambo haya yaliyoandikwa katika vile vitabu, sawasawa na matendo yao. Na wafu wakahukumiwa katika mambo haya yaliyoandikwa katika vile vitabu, sawasawa na matendo yao. Bahari ikatoa wafu waliokuwa ndani yake, mtu kwa kadiri ya matendo yake. Mauti na Hedeza zikatupwa katika lile ziwa la moto. Hii ndiyo mauti ya pili, hili ziwa la moto. Na ikawa mtu yeyote hakuonekana ameandikwa katika kitabu cha uzima, alitupwa katika zile ziwa la moto. Amen. Tunaweza tukakaa. Tunakuhitaji uwe nasi tena Mungu katika kipindi hii. Neema yako izunguruke ili kwamba watu wako wasikilize nini unataka kuzungumza nao.
Kwa jina la Yesu, amen.
Amen.
Hii ni mafundisho ambayo tunaita mafundisho ya siku za mwisho, na Mungu akitupatia neema tutapata muda kuzungumza kuhusu dalili za kuja kwa Yesu itakuwa namna gani. Tukipata pia muda tutazungumza utawala wa mnyama ama 666, kwa sababu watu wengi wanakuwa na confusion, hawajue wakati gani mtawala wa mnyama utakuwa
Many people are in confusion because they don't know when the beast will come
na hawajue itakuwa namna gani.
and they don't know how it will be.
So maombi yetu ni kwamba Mungu atusaidie
So our prayer is that the Lord may help us
tupate pia muda kuzungumzia utawala wa mnyama.
so that we may talk about the reign of the beast.
Tutazungumza kuhusu vita ya Armagedoni.
We are going to talk about the Armageddon war.
Tutazungumza pia kuhusu hukumu ya mwisho.
We will also talk about the last judgment.
Na Mungu akitupa neema tutagusiaka pia kuhusu miaka 1000 ya kufungwa kwa kanisa.
And if God gives us the grace, we will talk about the 1,000 years that the devil will be locked down.
Kufungwa kwa shetani tafadhali. Na miaka 7 ya kanisa mbingu.
And the 7 years of the church in heaven.
Yaani tutazungumzia mapointi za mingi.
Is to say we will talk about many points.
Woga yangu ni kwamba haiko wenyewe wanakuyaka hii dimanche, wanakia dimanche nyingine itakuwa.
So my fear is that it's not the people that come this Sunday that are going to come next Sunday.
Na inakuwa na ugumu ya kuweza kukamatia muda wa mafundisho yote.
So now it's very hard for me to take time and teach the whole lesson.
Lakini nitakusihi Mungu akupatie neema wakati ambapo tutatangaza kuhusu hii mafundisho, usikose kuparticipe kwa hii mafundisho.
But I'm going to pray that God gives you grace. When we are talking about this teaching, do not lack to participate.
Na kwa sababu ya hali ya wamoja kukuya hii dimanche, wengine kutokuya kuhusu kazi na mambo mengine,
And it's because of the way of people coming this Sunday and others not coming because of jobs.
kanisa tumeandaa kuuza appareil sasa vile hii ya Mono Media ambayo tunaona hapa mbele yetu,
We are planning to buy a camera like this one in front of us
na ingine ya appareil yenye iko pale nyuma,
and another one that will be in the back here
ili kwamba tukue tunatia ku YouTube mafundisho.
so that we can put on YouTube our teachings.
Kama ukukia mkanisa dimanche, unaweza fika kunyumba, unaingia ku YouTube na unaparticipe kwa mafundisho, usikose kukua pamoja na shi.
If you did not come in church on Sunday, once you get home, you can participate through YouTube.
Nilikuwa naongea na vijana wa Mono Media, wananiambia kama avec $2000 tunaweza pata appareil ya mzuri ambayo inasaidia kanisa.
I spoke with my boys from Mono Media, and they told me with $2,000 we can get a good camera.
Mungu akikubariki utuzie ile appareil.
So if God bless you, you can buy that for us.
Ni investissement kubwa, inaweza kuwa baraka pia maisha yako.
It's a good investment and it can be a blessing in your life.
Amen.
Amen.
So na lakini leo nitazungumzia kichwa fupi
So today I'm going to talk about a short theme that talks about the end.
ambayo nasema mwisho. Biblia inasema kila kitu kina mwanzo na mwisho.
The Bible says everything has a beginning and the end.
Unapopitia mateso ina mwisho.
When you go through suffering, it has its end.
Unapopitia madharau ina mwisho.
When you go through rejection, it has an end too.
Mtu na mwanadamu ni sherti upitie katika mwisho maisha yako.
Every human being has to go through an end in their lives.
Tunaweza lia leo kwa sababu hatujue mwisho wa jambo ambalo tuko tunapitia ndani.
We can cry today because we don't know the end of the situation we are going through.
Mungu angetuonesha mwisho wa jambo ambalo tuko tunapitia ambalo imetusumbua,
If God will show us at the last of the end of the situation we are going through,
labda tungelishukuru Mungu na kusema asante Bwana.
maybe we'll tell God, thank you.
Na Yohana katika kisima Patmos,
And John in the Patmos pool,
katika mateso,
in his suffering,
Yesu anamuonesha vitu ambavyo vitakuya,
Jesus showed him things that are coming,
nikampatia tumaini.
and this gave him a hope.
Na ninakuomba ya kwamba unapopitia katika mambo mazito mu maisha,
And I'm asking you, whenever you go through a hard time in life,
jua tu ya kwamba Bwana yuko pamoja na wewe.
just know that the Lord is with you.
Kwa maana kila mwanadamu ni sherti upitie mwisho tatu.
Because every human being, you must go through three ends.
Na siku ya leo nitazungumzia mwisho tatu yenye kila mtu anapaswa pitia ndani.
And today I want to talk about three ends that every person has to go through.
Mwanadamu ni tofauti na nyama, ni tofauti na hii mikrofoni ambayo walitengeneza,
A human being is different from an animal. It's different from this microphone that was built.
ni tofauti na hii appareil.
It's different from this camera.
Vitu ambavyo vilitengenezwa na wanadamu
The things that were built by human beings, they always have one end.
vinakuwa na mwisho tu mmoja.
Hata nguo yako ya kuvala na mwisho yayo.
Even your clothes has its end.
Kuna wakati ambapo unaweza ikachuya, hata ukivala unaona kama isha kwa mwisho hii, mimi nivala tu juu ya roho nguvu.
Sometimes it might go bad. Sometimes you just wear it, but it's not good anymore.
Haleluya.
Amen.
Yaani kila kitu kina mwisho.
It's to say everything has an end.
Lakini mwanadamu tofauti na nyama na vitu,
But a human being differently from an animal and things, we have three ends.
shie tuna mwisho tatu. Na mwisho wa kwanza ni mwisho wa kawaida.
And our first end is a normal end.
Katika maisha ya wokovu
In the life of salvation,
itafika wakati ambapo Mungu ataruhusu tufike mwisho ya kawaida.
there will be a time when God will want it to happen and will be an end of our normal.
Na hii mwisho wa kawaida
And the end of the end normal way
ni mwisho ambao watu wanaweza kuambia kwamba ulifanya dhambi.
is when people tell you that you sin.
Ayubu alifika mwisho ya kawaida.
Job went through a normal end.
Na alipofika mwisho wa kawaida, Biblia inaniambia kwamba marafiki ya Ayubu wakamfuata kumwambia Ayubu, wewe ndio utubu, wewe ulifanya dhambi tu.
And when he reached at the end, the Bible says that his friends told him, go and repent because you have sinned.
Yaani katika hii kipindi marafiki wako wa karibu wanaweza kuwa maadui.
Is to say in this season, your close friends might become your enemies.
Na kama uyafikaka mwisho ya kawaida maisha, huwezi elewa hii mafundisho.
And if you have not reached at a normal end, you cannot understand this teaching.
Inaweza kuwa ni magonjwa.
It might be sickness.
Ulifika mwisho unajiuliza nifanye tena nini, mpaka unatamani hata ukufe basi kwa sababu ushafika mwisho.
You reach at the end. You don't know what to do, and you want even to die because you've reached the end.
Nishawahi kumuona mama mmoja ni mgonjwa.
I've seen a woman who was sick.
Tunaenda muangalia akasema, Pastor, mniombee Mungu nikufe,
And she said, Pastor, just pray for me so I can die.
kwa sababu mateso imekuwa mingi sana.
Because the suffering has gone long.
Ni mwisho ambao watu ambao walikuwa wanatumainia ndio watakuwa msaada kwako wanageuka kuwa maadui.
It's the time when you believe that people will be, those that you think they will be your helpers, become your enemies.
Mpaka unajiuliza nilifanya nini kusudi niingie mwa hii hali.
Until you wonder, what did I do to go through this situation?
Katika hii kipindi unaweza funga na kuomba na kutoa sadaka,
In this period, you might fast and pray and offer your offerings, but the temptation is still there.
lakini jaribu inabakia pale pale. Haleluya.
Amen.
Bwana tusaidie sana.
May God help us.
Lakini kizuri katika hii kipindi
But the good thing in this season is that
ni kwamba mwisho yetu hayakuwa mwisho ya Mungu.
our end is not the end of God.
Mahali ambapo tunaweza fika mwisho ya kawaida,
Wherever we are end, we are at a normal end.
labda mbele ya Mungu ni mwanzo.
Maybe in front of God, it's the beginning.
Hata Yesu alifikia kwa hii kipindi ya mwisho ya kawaida.
Even Jesus reached at the normal end.
Alipokuwa Golgotha akalalamika akasema yote imefanya nini? Imekwisha.
At the Golgotha, he said everything is over.
Kumbe mwisho ndio mwanzo wa kanisa kukua.
Yet the end is actually the beginning of the church.
Haleluya.
Amen.
Inabidi upite katika hii kipindi ya mwisho kusudi utembee na ushuhuda na Mungu.
You must go through the end so that you can go with the testimony with God.
Kwa maana katika hii kipindi hautaulizia watu kama Mungu anakuwaka, utakuwa unaambia watu Mungu anakuwaka.
Because in this period, you're not going to ask people if God exists, but you will confirm to people that actually God exists.
Ndio utaona watu ambao walipita kwa hii kipindi, ikiwa muda wa kusifu Mungu na kumwabudu, wanajitupaka, wanajisahau.
That's why you will see people that have gone through this period. When it's time to praise and worship, they lie down and forget themselves because they remember where God took them from.
Kwa sababu wako nakumbuka kwenye Mungu aliwatoshaka. Wako nakumbuka ile siku ambao walionaka ya kwamba vyote vimeniishia.
They remember when they reach at the normal end.
Mpaka wanadamu kakuuliza yupo wapi Mungu wako?
Until people ask them, where is your God?
Kwa sababu hali ya mwanadamu ni kuangalia physically.
Because the way of a human being, they look physically.
Mwanadamu akiona unanenepa anajua kama uko na raha.
When they see you gaining weight, they think you are good.
Akiona unagonda anajua kama uko na magumu.
When you're losing weight, they know you are not doing well.
Kuna wakati watu wakawa wananipigia simu, pastor unatesa bibi yako anagonda namna gani?
Some people used to call me, Pastor, your wife is losing weight. What is going on?
Kuna wengine bunene ni chakula tu, food stamp.
You know, some weight is just food. You are just eating too much.
Hallelujah.
Amen.
So mwanadamu anaangalia kama vyenyewe anapenda.
You know, human being, they look at what they want.
Lakini jinsi mwanadamu anaangalia ni tofauti na jinsi Mungu anaangalia.
But the way human people look is different from God.
Kwa maana mwanadamu anaangalia nje, lakini Mungu anaangalia ndani ya roho.
Because they look outside, but God looks inside their hearts.
Acha nikwambie, kama unaona mtu angali anasema magumu yake,
Let me tell you, if people are still talking about their issues, it's because they haven't reached the end.
ni kwa sababu hayafika mwisho. Kuna wakati ukifika mwisho ya magumu yako, unaanza cheka na japo uko unalia ndani ya roho.
There is a time once you reach the end of your time, you are always laughing, yet you are crying in your heart.
Hallelujah.
Amen.
Ana alifika mwisho.
Anna reached the end.
Na alipofika mwisho, Biblia inasema kwamba Ana kaenda kulilia Mungu.
And once she was at the end, the Bible says that Anna went and cried to God.
Kwa maana ni Mungu peke yake anayekuwa na uwezo ya kukusaidia wakati ambapo unafika mwisho.
Because only God has the power to help you once you reach at the end.
Na alipolilia Mungu, aseme alikosa hata maneno ya kuomba.
And once she cried out to God, that she didn't even have words to speak.
Ungali naomba kwa sauti kwa sababu haujafika mwisho.
You are still praying loud because you have not reached the end.
Ukifika mwisho unaweza kosa hata maombi ya kuomba.
Once you reach at the end, you don't even have words to pray.
Biblia inasema kwamba Ana kaanza tu ponda ponda midole.
The Bible says that Anna started just moving her mouth.
Akaanza ponda midomo yake tu na papasa papasa midomo.
Just moving her mouth.
Mpaka watu wakamwangalia.
And people looked at her.
Wakati Eli alimwangalia akasema unalewa.
And once Eli looked at her, he said, you are drunk.
Usitumaini yake ya kwamba mwanadamu anaweza kutosha magumu yako.
Do not believe that a human being can take you out of your situation.
Ni Mungu peke yake ndio anaweza kutosha situation yenye iko difficile.
It's only God who can take you out of your situation.
Israeli, Mungu aliruhusu wafike mwisho.
Israel, God allowed them to reach at the end.
Na walipofika mbele ya bahari la Shamu,
And once they reached in front of the Red Sea, they started crying.
wakaanza lia. Kwa sababu wanapoangalia nyuma wanaona Farao na jeshi lake linawafuata.
Because when they look in the back, they see the army of Pharaoh.
Wanapoangalia mbele wanaona bahari la Shamu linashimama.
And once they look in the front, they see the Red Sea.
Mungu akamwambia Musa usilie.
And God told Moses, do not cry.
Kwa maana hata Musa alilia,
Even Moses cried.
hata Musa alilia.
Moses cried as well.
Kuna wakati wengine maisha inabidi kulia.
Sometime in life you will have to cry.
Kwa sababu shida kubwa ni wanaume atuliaki.
Because the main issue is that men don't cry.
Kulia inasaidiaka pia sante yako inakuwa bien.
You don't know that crying helps your health be good.
Wanaume wanakufiaka sana muroho.
Men will die inside.
Sometimes jifungie hata mchumba, lia machozi.
When it's hard, go in your room, cry. Let tears come out.
Musa alilia.
Moses cried.
Yesu alilia, Eli Eli lama sabatani.
Jesus cried. He cried.
Wewe ndio mwenye uli yake, wewe unajifaa pomba, utapata depression.
You are the one, you are becoming strong. You will fall into depression.
Hallelujah.
Amen.
So Israeli kalilia Mungu,
Israel cried.
Mungu akafungua bahari la Shamu. Tunajua ile historia shibote.
We know the story how God opened the Red Sea.
Na walipofika kule mbele,
And once they reached at the front,
Mungu akabatilia pia Yordani.
God put the Jordan.
Kwa maana mwisho ya kawaida inakuyaka, unakuwa mfuraha tena inakuwa.
Because the end of the normal, it comes. You are in happiness.
Kwa maana ni moja mumanjia za Mungu kututengeneza,
Because these are one of the ways that God built us.
ama ni moja ya njia za Mungu kutupitisha katika ubatizo wa moto.
This is one of the way that God baptized us through fire.
Uzuri ni kwamba katika hii hatua
The good thing is that in this situation,
Mungu anakoka na kupatia tu espoir.
God gives you hope.
Utakutana mtu yuko katika mwisho,
Someone is at the end,
lakini furaha ya maombi yaishe yeye.
but they are still having the joy of prayer.
Haleluya.
Amen.
Ukimuita umuulize,
If you call them and ask them,
atakuambia vitu, unasema huyu mtu kunapitia moyo vitu.
they will tell you things until you will wonder.
Lakini furaha ya Mungu haimuishe ndani.
But the joy of the Lord is still there in them.
Kwa maana hata kama giza inaweza kuwa namna gani,
Even if darkness can come anyhow, there is always the light of God there.
kuna toujours mwangaza ya Mungu quelque part. Ndio kwa maana tusiangalie shida na matatizo.
That is why let us not look at our problems.
Tujue kwamba yenye tuko tunapitia ndani, kuna wengine pia balipitaka ndani na wakaweza.
Let us know that whatever we are going through, other people went through it and they succeeded.
Hakuna mwisho yenye uko unapitia ndani yenye mwingine anapitiaka ndani.
The end you are going through, there must be someone else who has gone through it.
Bienye mimi naweza pitia ndani leo binanisumbua mie Pastor Prince.
Something that I've gone through, I'm going through are bothering me.
Kuna mwingine mwenye alivipitiaka ndani na kaweza.
But there is someone else who went through them and won.
Kumi nisiangalie uzito wa yenye niko napitia ndani,
So let me not look at the heaviness of what I'm going through,
niangalie Mungu anayekuwa pamoja nami.
but let me look at God who is with me.
Haleluya.
Amen.
Unaweza kataliwa na watu,
You might be rejected by people.
unaweza kataliwa na familia,
You might be rejected by your family.
lakini Mungu hajawahi kukatala.
But God has not let you go.
Shauri kubwa nitakupatia mpendwa
The main advice I'm going to give you,
ni kwamba katika siku utasikia vitu haviendeke tena,
when you will find yourself that things are not going well,
ndio muda wa kusogelea Mungu sana.
those are the times you need to go to God even more.
Mwisho wa pili wa kila mwanadamu
The second end of a human being,
ni mwisho ambao ni wa mubaya sana,
this is a very bad end.
ni kifo.
It's death.
Acha niwakumbushe kitu moja.
Let me remind you one thing.
Shi wote gisi tuko hapa
All of us as we are here, we are all tomorrow's dead bodies.
ni mamaiti ya kesho. Haleluya.
Amen.
Hata ujivune namna gani utakufaka tu.
Even if you show off anyhow, you will die one day.
Hata ukuwe mzuri wa namna gani, kuna siku utakufa.
Even if you are more beautiful, one day you will die.
Yaani shi wote tutakufaka.
All of us are dying one day.
Tupende tusipopenda, hatuna nguvu ya kushinda malaika jina yake kifo.
Either we like it, either we don't like it, we don't have the power to conquer the angel called death.
Aliyemshinda ni Yesu Kristo tu.
It's only Jesus who conquered him.
Na hata kama Yesu alimshinda, lakini Yesu kwanza ilianguka ndani na akakufa.
Even if Jesus won, he also fall into death and then resurrected.
Yaani ninapofikiria hii mambo nasikia hata huzuni.
It's to say whenever I think about these things, I'm even sad.
Kuna wakati mwingine nasikia hata na boga, nasema kwa nini watu wanasahau Mungu na japo siku moja watakufa?
Sometimes I am scared because I'm like, why people forget God, yet one day they will die.
Hawa bandugu wenyewe wanajitapia bandugu yangu.
Those that you are proud of, your friends, your brothers.
Siku utakufa. Acha nikwambie siri.
Let me tell you a secret.
Sai nikikufa hapa Pastor Prince, hakuna ya kunibeba tena kwangu.
If I die now, Pastor Prince, there's no taking me at my house anymore.
Mtaita ambulance, batanibeba mfrigo,
You will call the ambulance. They will take me in the fridge.
mfriji. Mama Loretta anasema ananipenda. Lakini mkimwambia sema ende lale na mimi ile siku atakimbia.
You see, my wife says she loves me, but if you ask her to go sleep with me that day, she will run away.
Hallelujah.
Amen.
Ndio maana hatuna vya kujivunia bafrere na basere.
That is why we don't have anything to be proud of.
Kuna siku tutapita.
One day we will pass.
Kutakuwa makontribution zenye haziko za kusaidia wewe.
There will be contributions that are not even helping you.
Watu watatoa sio kukufukuza usibakie tena uende tu sasa upotee.
People will start contributing faster so that you can go.
Ndio maana mimi singiake mabikundi ase oh siku utakufa msinitolee siku utakufa. Juu mimi sitakuwa pale.
You know, I don't want you to offer or contribute when I die because I won't be there.
Hallelujah. Tafadhali nilikuwa hata na life insurance juu nikikufa sai life insurance yangu itasaidia bibi yangu hata atapata hata $1,000.
It's better that I have now the life insurance because if I die now, my wife will get money.
Kuliko kufanya urafiki ya dunia kwa sababu ya utoaji ya siku nitakufa.
Instead of having friends that will contribute when you die.
Kuna group moja nilikuwa ndani nikamuuliza hii group objective yao ni nini?
I was in one group and I asked, what is the objective of this group?
Wakaniambia siku nitakufa tutafanyaka mchango. Nikasema mimi sitakufaka na siku nitakufa sina lazima mchango wenu.
They said, you are in this group because when you die, we will contribute for you. And I said, I don't need it.
Nikakimbia ile group.
And I left the group.
Kwa sababu ilikuwa ni kutoa $100 kwa mwezi.
It was, you have to offer $100
Siku unakufa wanakuchangia ile franga wanakupatia. Ukasema tafadhali nilipe life insurance ya $10 ili kwamba siku yenyewe nitakufa bibi yangu apate $1,000.
every month. And when you die, they contribute. So I decided to go into life insurance instead of groups.
Yaani siku utakufa mke wako wala mume wako ataolewa na mwingine
So when you die, your wife or your husband, they will marry someone else.
na ataoa mwingine.
They will marry someone else.
Ndio maana kama utaacha Yesu juu ya Bwana, we acha tu Yesu.
So if you're going to leave Jesus because of a husband, go ahead and leave Jesus.
Siku Bwana ataenda wala siku taenda mwingine ataita bwanako sheri.
When husband goes, or when you leave, someone else will call your husband honey.
Ndio kweli ile yenye kanisa yambi yake watu.
That is the truth that people don't tell the church.
Yaani kama kuna wakati unaweza onesha bibi yako upendo ni sawa mngali wazima.
So if there is a day that you must show your wife love, is when you're alive.
Umubebe auti, mubebe ku plage munawe, lakini mnaona manguo bila msinao sawa vile wapagani.
Take her out, take her to the plage. So go to the plage with your clothes.
Amen. Mfurahi kwa sababu siku yenyewe atakufa hakuna tena kufurahi pamoja.
Rejoice, because once they die, there is no more joy.
Binaisha. Oh, mko mnaweka franga, ukienda ile franga utazikulaka kako tena.
You are there busy saving. Once you die, you're not going to use that money anymore.
Hallelujah.
Amen.
Mimi nakuwa nashangala makuple zenyewe hazioneshake upendo kwa bibi yao ama bwanabo.
I'm even surprised of couples that they don't show love to each other.
Mungu ametupatia muda kidogo ya kupendana hapa chini ya jua.
God has given us small time to love each other here on earth.
Kwa sababu kisha hii kipindi mwisho wa pili kuna kuyashi nao kifo.
Because after this, the second end is coming, which is called death.
Usishangale na maadui zako ndio wanaenda oa bibi yako,
Don't be surprised your enemies are marrying your wife.
wala adui yako ndio anaenda olewa na bwana wako.
Or your enemy is marrying your husband.
Hauna nguvu.
You don't have power.
Mwisho yako ya pili imefika.
Your second end has arrived.
Yaani Kristo asipokuja kuchukua kanisa sai,
Is to say, if Christ does not come to take the church now,
ni sherti tupitie kwa hii mwisho ya pili.
all of us must go through the second end.
Ndio kwa maana kila wakati yenyewe uko nauza manguo, uko nauza maviato, jiulize sasa siku ndakufa nani atavalaka hivi?
That's why when you are buying clothes, you are buying your shoes, ask yourselves, when I die, who will wear this?
Nashangala wanadamu Kuona gisi wako wanafanya vitu kwa kufurahisha wengine.
I'm surprised people, they are doing things to please other people.
Eske mnajua kama watu wanatia makeup juu ya kufurahisha wengine?
Do you know that people, they put makeup to please others?
Kwa sababu hatungi ilikuwa kama hakuna makeup, si vile?
Because if people are not there, you're not going to put makeup on.
Kama watu wanatia makeup ni juu watu wa nje wawaone kama wako wazuri.
If you put on your makeup, it's so that people outside see you as beautiful.
Sio mbaya kujipodoa,
It's not bad.
lakini ungejipodoa kwa ajili ya bwanako ungelikuwa tena mzuri zaidi kuliko kwa ajili yetu shie watu ya nje.
But if you would put on makeup for your husband, it will be better than us.
Ndio kwa maana mwako mnyumba utiake makeup, lakini ukitoka tu nje makeup.
When you are at home, you don't put on makeup. But once you are outside, then you make up.
Ni kwa sababu yetu.
Then you are doing it for us.
Kwa sababu yetu.
You are doing it for us.
Uko nauza manguo na juu yetu shie.
You are doing it for us.
Lakini what about weye?
You are buying clothes. What about for you?
Utakapokufa utaenda wapi?
Once you die, where are you going?
Hii kimwili kenye tunajivuniaka, hii kimwili hiki kenye tuko tunajitapia,
This body that we are proud of, this body that we are proud of,
kisha siku tu ine mkaburi
after only 4 days in the grave, it starts becoming bad.
kinaanza geuka mivunyu. Ujiangalie kwanza hapo.
Just look at yourself. Ah, yes.
Niko nakwambia kweli mpendwa.
I'm telling you the truth.
Huko mivunyu yenye ngali napumua tu.
You are a dead body who is breathing.
Ni neema tu ya Mungu na pumzi yenye Mungu anatupatia.
It's just by the grace of God.
Ndio kwa maana mivunyu yaanza kutoka ndani.
That is why insects are not coming out of us yet.
Lakini Kristo akitoa uzima iliyo ndani mwetu sai,
But if Christ would take out the life in us,
nakwambia tutanuka kushinda hata vitu vibaya. Sitasema jina hapo kwa sababu
we will smell more than bad things. I'm not going to speak out the names here.
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Ndugu mmoja alipokufa,
Another friend, when they died,
kisha siku mbili
after 2 days,
bakakutana bibi yake motele na kiana mwa.
they found his wife in the hotel with a man.
Familia ingaliki kukilio,
The family was still at the funeral.
bibi anamkutana yuko hotele.
The wife was at the hotel.
Watu wakalia akasema yule dada amelainiwa. Hapana, hakulainiwa. Vilishaisha vya ule wa mbele.
People say that she is cursed, but she's not cursed. It's over with the other one.
Muda ya ule wa mbele iliisha.
The other one this time is over.
Na mimi napenda sana kwa makaburi wakati ambapo bwana anakufa ama bibi, sheba pastere tunakamataka hii bage hii, tunakutosha hayo.
I like it at the funeral when the husband is dead. We pastors, we take out your ring.
Tunasema tunakata hii ndoa haitakuwaka tena.
And we divide that marriage and we say it's not happening anymore.
Ndio maana mtu yeyote asikupunguzie mwendo wako kuomba Mungu,
That is why nobody should slow you down from praying.
kwa sababu itafika mwisho ya kila kitu.
Because it will reach the end of everything.
Na dunia tuko ndani,
And the world we are in,
watu wanapasha kufa kuanzia septanti mpaka santa.
people must die from 70 to 100 years.
Lakini kwa sababu ya zambi na machafuko
But because of sin and dirt that is in the world,
yenye iko ndani ya dunia, watu wako nakufa hata makatorza.
people are dying even at the age 14.
Kuna dada mmoja alikufa na 20 mu niveau Arizona.
One girl died at 20 years old.
Alikuwa anatumika kufasi ambapo anachunga wazee,
She was working at the home care,
kisha akaacha kuchunga wale wazee akaenda mbare.
and then she left the old people went in the bar.
So wakati alirudia na lewa,
Once she came back drunk,
akabakia mugari akasinzia, kumi na Arizona kuna jua ya mingi sana.
so she stayed in the car and fell asleep. You know, in Arizona it's very hot, and she got suffocated and died.
Kisha akakuwa etufe na akakufa mule. Watu wakasema walimuloga. Hakuna mwenye alimuloga.
People said that she was bewitched.
Hakuelewa tu maisha, na kwa sababu hakuelewa maisha,
Nobody witched her. She didn't understand life. And because she didn't understand life,
mwisho wake wa pili kamkutana kumuda ambao angelipasha mkutano.
her second end found her on a place where it shouldn't find her.
Watu wengi wanakufa na maksida,
Many people are dying with accidents, others with sickness.
wengine magonjwa. Yaani kuna siku ambao hii mwisho ya pili itatufikiaka tu.
Is to say one day the second end will happen to us.
Na après 80 jours ya kukufa,
And after 80 days of dying,
hii kimwili kyote kinapotea, tunakuwa shibo tena time moja.
all of this body will disappear, will all be in one shape.
Sio tunabakia mifupa.
All of us become bones.
Bunene naenda wapi?
All your fatness goes away.
Bwembamba naenda wapi?
All your smallness goes away.
Buzuri naenda wapi?
Your beauty.
Hallelujah.
Amen.
Bakiangalia mkaburi yako ni mifupa ndio utakutana na manguo. Ume nguo hata ni ya maana kushinda wewe.
And once they look at in your grave, it's just clothes and bones.
Atafadhali kuku kuliko mwanadamu.
It's better a
Wakati ya kifo.
It's better a chicken than a human being.
Kwa sababu kuku ikikufa tutaikula.
Because at least a chicken, once it dies, we can eat it.
Lakini wewe ukikufa hakuna mwanaweza kukula.
But once you die, nobody can even eat you.
Tunaenda ndio kutupa.
We just go throw you away.
Oh, kaburi walitengeneza ni vya ovyo vile vyote.
Or they build up your grave, it's not even beautiful.
Hii muda yenyewe uko nakwambia utafute Mungu ndio muda wa kutafuta Mungu.
This time that we are telling you to look for God, this is the time.
Biblia inasema tafuteni Mungu wakati bado angaliki naonekana.
Yes.
The Bible says look for God once he's still alive, he's still able to be found.
Hapana kubali mahubiri ya bongo ya kukuambia hata kwa dakika ya mwisho ukisema tu Yesu atakusamea.
Do not accept wrong teachers.
Hapana.
Don't allow people to tell you even at the last minute you can say sorry.
Mungu hana lazima yetu shibote mbinguni. Mungu hana lazima yetu shibote mbinguni.
God, He doesn't need all of us in heaven.
Ndio kweli.
That's the truth.
Israeli ndio taifa lenye Mungu alipenda sana.
Israel is the nation that God loved so much.
Lakini Mungu ashabakatia 155,000 personnes.
But God has given them only 144,000.
144,000 personnes. Mnayo wakati wa Noa
You know, in the time of Noah,
dunia yote ilishaka, dunia yote.
the whole world ended.
Batu munane tu ndio Mungu akaokoa.
Only eight people were saved.
Yes.
Wakati ya Sodoma na Gomora Mungu aliua watu yote.
You know, in the time of Sodom and Gomorrah, God
Loti na familia yake yote mwenyewe aliponyoka. Na bibi yake akaangalia nyuma juu kupenda vya dunia akageuka chumvi.
killed the whole nation. Only he and his family was saved. And his wife died as well, since she looked in the back.
Bwana tusaidie sana.
God help us.
Wakati ambapo ngana kufungulia mpango wa kutafuta Mungu, tafuta Mungu.
Once they are still offering you programs to look for God, look for him.
Kwa sababu ndani ya kaburi
Because in the grave,
hamuna kiburi. Biblia inasema mkaburi ndio mwenye kiburi ya mwanadamu ni shiaka.
the Bible says that in the grave, that's where the proudness of a human being ends.
Madiplome zako zinaisha na mwingine atazikamata.
All your diplomas and degrees is over.
Sisi tunaanza cheza manyumba yako.
We will start playing in your houses.
Kwa bahati mzuri mke wako anasema bwanangu alikuwa Mkristo.
By good luck,
Pastor, hii gari yake mimi nakutolea basi hayo. Mimi naenda tembea mgari yako.
your wife will say, Pastor, I give you my husband's car because he was a Christian.
Hallelujah. Hallelujah. Japo wakati ulikuwa mzima ungenipatia hata lift.
Hata ride hakuna.
Yet if you were alive, you wouldn't even give me a ride.
Wandugu wapenzi, tunapozungumzia habari za kufa
Whenever we talk about death, we have three purposes.
tuna lengo tatu. Lengo la kwanza, tumtafute Mungu wakati ambapo tungali wazima.
The first one, that we should look for God now that we are still alive.
Amen.
Lengo la pili, tuachie watoto wetu utajiri ya kweli ambao ni kuwaonesha njia ya Mungu.
Second, we should leave our children the time to, we should give them the riches of knowing God.
Yes.
Isaka hakuachia watoto yake mali.
You know, Isaac did not give his children any riches.
Alibachia maneno ya Mungu.
He left them with the word of God.
Alibachia baraka.
He left them with the blessing.
Yakobo mbele ya kufa alikuwa iko kwanza mrefugee.
Before Jacob died, he was refugee because he died in a refugee in Egypt.
Kwa maana Yakobo alikufia mrefugee Egypt. Na wakati ambapo iko nakufa maisha ya ukimbizi,
And as he was dying in the refugee life, he left blessings to his kids.
aliacha ndio baraka ku maisha ya watoto yao. So wewe uletake watoto yako mkanisa,
So you don't bring your children in the church,
lakini kuna wabeba bende ba play game.
but you are taking them to playgrounds.
Bwana akusaidie sana.
May God help you.
Kuna ingine mataifa kama vile India,
You know, some other nations like India, once someone dies, they burn them.
mtu akikufa wanamlunguzaka, wanakuwa kumoto, wanakuchoma, sasa vile wanachoma nyama, barbecue.
They take you in fire and they burn you like barbecue.
Kisha unabakia vumbi, banaenda kutupa nje.
And then you become just, yeah.
Na hapa baraka.
Kwa sababu hauna valere.
Because you don't have value.
Valere yako ni kwa sababu ungaliki mzima.
Your value is because you are still alive.
Unapokufa kuna jina mbili ambazo tutakuita ndani.
You know, two names will call you once you die.
Ni marehemu
Dead.
Let.
wala maskini.
We will call you late or we will call you poor.
Hallelujah.
Amen.
Hata ulikuwa tajiri wa namna gani, maskini mundeke ameenda.
They will say, even if you are rich, they will say poor, poor, whatever is gone.
Hata hapo Amerika watu wanakufa.
In this America, people are dying.
Kuna wengine tulikia nao washakufa.
Some people we came with, they are dead already.
Kuna mama tulifika naye limoya hapa.
There is a woman we came with together.
Tulifanya orientation pamoja naye.
We did orientation with her.
Lakini yule mama alifariki.
But that lady died in a car accident.
Accident. Après mariage ya mtoto wake, iko na kama bwanake kwa aeroport, mama kakufa.
After wedding of her son, taking her husband to the airport, the lady died.
Ninakumbuka mpaka leo benye mama alikuwa anasema.
I remember every day the word that she used to say.
Alikuwa ananiambia, Pastor, Mungu ametuleta hapa, tutatumikia Mungu maisha yetu yote.
She used to tell me, Pastor, God has brought us here
Kwa maana kifo haijali kama uko Mkristo wala mpagani.
so we can serve him. Death does not mind if you are Christian or pagan.
Ikifika inafika.
If it comes, it comes.
Kifo haiogopake maombi.
It doesn't fear prayer.
Ingilikuwa kifo naogopaka maombi kama Moses Kulona angelikufaka.
If death feared prayer, Moses Kulona would not die.
Ingilikuwa kifo naogopaka maombi kama Ale Moloto hangelikufaka.
If
Kifo haiogope kuimba, oh mimi ndio mwimbaji.
death does not mind even if you are a singer,
Kama Celine Dion hakukufa.
Celine Dion wouldn't die.
Hallelujah. Celine Dion ashakufa.
Amen. Oh, she's dead.
Yeah, alikufa na nagonda wapata hapa hivi.
She died very small. She lost a lot of weight.
Kwa maana pesa, kuna wakati mwingine pesa haiwezi kusaidia.
You know, sometimes your money will not help you.
Ni Mungu ndio tu anaweza kusaidia.
It's only God who can help you.
Kitu ya tatu tunapozungumzia habari za kifo,
You know, the third thing when we talk about death,
tunataka maisha yako itoe kwa Mungu.
because we want you to give your life to God.
Kwa maana ukitoa maisha yako kwa Mungu,
Because if you give your life to Christ,
kuna tofauti katikati ya kukufa.
there is difference in dying.
Wale wanakufa ndani ya dunia wanateseka.
There are those that die in the world and they suffer.
Lakini wale ambao wanakufa ndani ya Kristo wamefanya nini? Wamepumzika. Biblia inasema wamesinzia.
But those that die in Christ, the Bible says that they are resting, they are sleeping.
Hallelujah.
Amen.
Biblia inasema wamesinzia.
The Bible says they are resting.
Shauri kubwa, unapouza nyumba,
My advice, whenever you buy a house, when you buy your cars,
unapouza magari, unapouza mambo mengine yote,
when you buy any other thing,
jiulize, niko na investire namna gani kwa ajili ya kifo yangu?
ask yourself, how am I investing in my death?
Kwa sababu kuna siku
Because there is one day
ambao sitakuwa,
that I would not be anymore.
lakini vyenye niko nafanya sasa hivi naweza vikanisaidia.
But the things I'm doing now might help me.
Na mwisho wa tatu ya mwanadamu
And the last death, the last end of a human
ni wakati ambao tutafufuliwa tena
is when we will rise again to be judged.
kwa ajili ya kuhukumiwa. Kila mtu mwenye atakufa, ukufe ndani ya Yesu, ukufe nje ya Yesu, utafufuliwaka tu juu ya kupita siku ya hukumu.
Every person that will die, even if you die in Christ, you cry, you die out of Christ, you will rise so that you can go through judgment.
Ile ndio mwisho pia.
That is the end.
Kwa maana hukumu pia ni mwisho.
Because the judgment is also an end.
Wala mwisho wako itakuwa moto wa milele,
Either you go in eternal fire
wala mwisho wako itakuwa katika uzima wa milele.
or you go in eternal life.
Lakini advantage ni kwamba vyenye uko unafanya sai ndio vitadetermine ile siku ya hukumu yako.
You know, the advantage is that whatever you are doing now will determine your day of judgment.
Uko unakamata mabibi ya watu,
You are taking other people's wives.
kuna siku ya hukumu.
There is a day of judgment.
Uko unasengenya watu, kuna siku ya hukumu.
You are talking wrong about people. There is a day of judgment.
Au mheshimu mume wako, kuna siku ya hukumu.
You do not respect your husband. There is a day of judgment.
Unamdanganya bibi yako, kuna siku ya hukumu.
You are lying to your wife. There is a day of judgment.
Aseme ile siku Bwana atafungua kitabu ya uzima na kitabu ya hukumu.
That day, the Lord will open the book of life and the book of judgment.
Wataita kila mtu kwa jina yake.
He will call everyone by his name.
Mundeki, maisha yangu yote naanza anguka pale kwa tableau.
Mundeke. And there my whole life will come out.
Benye nilikuwa nafanya kwa siri vinaanza onekana kwa wazi.
Everything I did in secret will start being shown in life.
Kwa sababu dunia leo inatufundisha kufanya vitu kwa siri.
Because the world is teaching us to do things in secret.
Na hata unaweza kuvuta message na mke wako ataona kama ulifanya message ya kusupa mwingine mwanamke.
You can delete a message and your wife will not see that you are going around another woman.
Lakini Yesu anaandika
But Jesus has written in the book.
mkitabu. Aseme kila mtu atalipwa sawasawa na matendo yake.
Everybody shall be paid according to their work.
Matendo yako ni nini?
What are your deeds?
Byenye uko nafanya sai bina determine hukumu yako ya kesho.
What are the things you're doing now? Are the ones determine your judgment of tomorrow.
Furaha yangu ni kwamba ninaamini ya kwamba kwa sababu unamtafuta Mungu na unamtumikia Mungu, ile siku ya hukumu utaenda katika uzima wa milele.
My joy is that I believe that because you are looking for God and you are serving Him, that day you will go in eternal life.
Vitu ya dunia visitukule na wakati,
The things of the world shouldn't take us time, because the world shall pass
kwa maana dunia itapita na kila kitu kiliko ndani ya dunia kitapita,
and everything that is in the world shall pass.
lakini walio wa Bwana
But those belonging to God, they will reign forever.
watadumu milele. Mwanadamu akifa yote aishe.
When a human being dies, everything is not over.
Tumesoma ndani ya Ufunuo
We have read in Revelation
ya kwamba kuna Hedeze,
that there is
hell, na kuna pia paradiso ama Yerusalemu mpya.
hell, and also there is a new Jerusalem or paradise.
Ni maisha ya moto, aseme Ibilisi, munyama
The life of fire,
na manabii wa uongo wako wanateseka kule,
the devil, the beast, and wrong prophets are suffering there.
na wale wote ambao hawakuweza kutembea katika njia za Mungu
And all of those that couldn't walk in the ways of God,
nao pia walitupwa.
they will also be thrown in there.
Bwana tusaidie,
May the Lord help us.
itakapofika ile siku yetu ya mwisho ya hukumu, tushimame na ujasiri, tuambie Bwana, kama El Shaddai ilishimama
When it will come on that day, the day of judgment, let us stand up with strength and tell the Lord, if El Shaddai would stand, it's because I offered.
ni kwa sababu ya utoaji yangu. Haleluya.
Amen.
Kama watu waliokoka ni kwa sababu nilihubiri injili pamoja na wahubiri,
If people were saved, it's because I preached the gospel with the preachers so that I can help the poor.
nilisaidia wamaskini, nilikuwa mwaminifu mbele ya mume wangu, nilikuwa mwaminifu mbele ya mke wangu,
I was faithful to my husband. I was faithful to my wife.
sikutenda dhambi, nilitembea katika njia zako.
I did not sin. I walked in your ways.
Sema Kristo Yesu akasema ya kwamba ninajua kwamba shetani anakuja,
That Jesus Christ, he says that I know the devil is coming, but I'm not afraid,
lakini siogope, kwa sababu ndani yangu mimi Kristo Yesu
because in me, Jesus, there is no bad deed.
hamuna matendo ya giza. Wandugu wapenzi, tukimbie dhambi.
Let us run away from sin, my brothers.
Kama tunataka tuishi furaha ya Amerika,
If we want to live the joy of America, let us live in a life of pleasing God.
tuishi tu maisha ya kupendeza Mungu. Haleluya. Kama tunataka tuishi furaha ya Amerika,
If we want to live the joy of America,
tuishi maisha ya kupendeza Mungu.
let us live in the life of pleasing God.
Acha watu watudharau, tute tuko waporo, tunapenda kanisa, ndio.
Let people despise us that we are.
Kwa sababu faraja yetu iko ndani ya kanisa.
It's because our hope is in Jesus, is in the church.
Furaha yetu iko ndani ya Kristo.
Our joy is in Christ.
Acha watu waseme tunajitapaka, tunajioneshaka kwa kutoa, mtuseme tu.
Even if people say that we offer too much, we know where God had taken us from.
Tunajua wapi kwenye Bwana alitutoa. Ndio kwa maana kama tunapata opportunity ya kumtolea Mungu tutamtolea.
If we get the opportunity to offer to Him, we're going to offer.
Jana nilikuwa na watu hapa jana maombi.
Yesterday, I was with people here in prayer.
Nikawapatia historia ya mtu mmoja kanisa la Dr. Mukwege.
I gave you the story of the Dr. Mukwege church.
Wakati ya kutowesha, mhubiri kuna toesha.
When the preacher was telling people to offer,
Ule bwana akashimama. Bwana lazima $70,000.
they needed $70,000.
Ule bwana akashimama.
That man stood up
Akasema msitoe, mwache vile vya kutoa toa.
and he said, do not offer.
Kwa mushi, kwa sema na tonalite ya kishi.
He was talking like a sheep person.
Vile vya kutoa toa mbiache vile.
Those things of offerings, just leave those.
Nitakamata mpeke hii jambo.
I'm going to take this in hand.
Akatoa $70,000.
He offered $70,000.
Ninapoangalia ile sentenye mwalimu kwa napiga pale,
When I look at that keyboard that Mwalimu is playing over there, there is someone who offered it.
kuna mtu ambaye alitoa. Ninapoangalia hii kazi ya Mungu nasimama hapa, kuna mtu ambaye alijitoa.
When I look at this work of God standing here, there is someone who offered.
Ninapoangalia ndugu mweko atufilme leo amejitoa pia.
When I look at the people holding the cameras, they are offering.
Hii yote Mungu iko naiona, kwa sababu hakuna kitu kenye tutafanyaka juu ya Mungu, Mungu ashindwe kiandika katika kitabu ya uzima.
All of this God is seeing. Because there is nothing we'll do for God. And then God failed to write it in the book of salvation.
Na kila tunapofanya dhambi, Bwana anaandika katika kitabu ya hukumu.
Whenever we sin, God is writing in the book of judgment.
Yaani mbinguni kuna vitabu viwili, kitabu ya hukumu na kitabu ya uzima wa milele.
There is two books. One of judgment, another one of life.
Wakati ambapo tunatembea ndani ya mapenzi ya Mungu, Bwana anatuandika katika kitabu ya uzima wa milele.
When we walk in the life, in the will of God,
Ulizo yangu ni kwamba ukiangalia maisha yako, kitabu gani uko ndani sasa?
God walk with us. My question is, when you look at your life, what book are you written on?
Siku moja mavuno yataisha kabisa, baada ya
Baada ya hayo hukumu, jua litazimika
jua litazimika siku hiyo ya mwisho.
siku ile ya mwisho, na utasikia Injili. Siku moja mavuno yataisha kabisa, baada ya hayo hukumu,
Yataisha jua
jua litazimika siku hiyo ya mwisho, na utasikia Injili.
litazimika siku
Atakusanya ngano kwa furaha ghalani, bali makapi yote yatatupwa motoni.
bali makapi yote yatatupwa, rafiki
Rafiki utakuwa wapi?
Tashimama mahali ulipo.
You're gonna stand up wherever you are.
Bali makapi yote tatupwa motoni, rafiki
Yote yatatupwa motoni, rafiki utakuwa
mahubiri
mahubiri na nyimbo za wokovu wa Mungu zitakaponyama za huko. Uliyelikataa neno zuri la Mungu utakaa wapi milele? Mahubiri, haleluya, Yesu
mahubiri na nyimbo za wokovu wa Mungu
wa Mungu zitakaponyama za wewe uliye
uliyelikataa neno zuri la Mungu
kataa neno zuri la Mungu utakaa wapi milele?
wapi
Yesu atakusanya
atakusanya
ngano kwa furaha, haleluya, ghalani, oh, bali makapi, haleluya, yote yatatupwa,
bali maka yote yatatupwa motoni, rafiki utakuwa
rafiki, oh, utakuwa bali makapi, haleluya, yote yatatupwa motoni, rafiki utakuwa.
bali maka yote yatatupwa motoni, rafiki utakuwa. Nitakusihi utaanza ambia Bwana kupatie mwisho mzuri
Watu wote wa Mungu wafikapo mbinguni kukaa.
kwa jina la Yesu. Baba, tunahitaji utupatie mwisho mzuri. Kila kitu kitapita Yawe.